Nearly 7 years ago, Belinda Odera, a graduate of Bachelor of Arts in Sociology and Political Science, founded Nyanama Silver Fresh, a women's self-help group that brings together over 40 women engaged in the business of selling silver cyprinid, locally known as omena, in Kisumu County. Among the group's beneficiaries are women who were once victims of the sex-for-fish trade exploited by fishermen along the lake. NTV's Nyanza regional reporter Judith Cherono Omondi visited the women at Uhuru Business Market in Kisumu County and filed this story for this week's segment on Women and Power.
When Belinda Odera's employment contract came to an end 7 years ago, she decided to start selling silver cyprinid, popularly known as omena, to sustain her daily needs.
Lawe pigni.
At the time, she never imagined the idea would grow into something so big. An enterprise that now sustains hundreds of households directly and indirectly.
And that is when we formed a cooperative society.
She narrates the journey to NTV.
Hiyo omena tunapatia wamama wengine pia ambao wanakuja hapa, tunawasupply nayo, wanaenda nazo kwa other markets, na sisi pia tunabaki na zingine hapa ambazo tunatumia, tunaweza kufanya kitu ambayo inaitwa value addition. Katika sisi wanawake 40, tuna about 30 of us ambao wanaleta hiyo omena kutoka from the lake, na within us tuko na other women ambao pia tumeweza kuwa createa employment ambao wanatusaidia hapa. For example, kuna wamama hapa, hizi buckets tukileta lazima zioshwe ili tena ziweze zirudi huko kwa lake, ndio tena tubebee omena kesho. So tuna wamama hapa tumeweka ambao kazi yao ni kuosha hii buckets, wana ensure ziko safi, na at the end of the day wanapata at least kitu kidogo ambacho wanaweza rudi nazo nyumbani. Tumejaribu kuincorporate hata Gen Zs kwa hii biashara yetu.
For Belinda and the group, this is more than just a business. It is a way of ensuring families have food security and access to nutritious meals on a low budget, given that omena is sold at prices as friendly as 50 shillings. The group supplies omena within Kisumu County and beyond. With the support of well-wishers, the women underwent a short course in value addition, empowering them to develop more products from the silver cyprinid.
Saizi tuko na about 4 products. Omena tunauza sun-dried, omena tunauza yenye iko na ginger na garlic, omena tunauza yenye iko salted. Na kama mnavyojua, value addition ikifanyika then ina increase shelf life ya that product, na pia kwa bei, pia bei ina increase. So tangu tufanyie hiyo training ya value addition tunafurahia kwa sababu sasa hatukui na zile losses tulikuwa tunakuwa nazo before.
So, what is Belinda's driving force behind the initiative?
Waswahili husema umoja ni nguvu. When you come together kama mko wa mama, mmekuja kama kikundi, hata kama tuseme mmepata partner, inakuwa rahisi sana partner kuja kudeal na kikundi other than kudeal na mtu mmoja. Apart from omena, tuko pia na flour ambao tunafanya. Hiyo flour inatengenezwa na omena, kuna mtama ndani yake, kuna wimbi, kuna cassava na tuko na potatoes ambao tumeweka kwa unga, of which ni a whole meal. Sex for fish hii ambayo inafanyika sana sana kwa lake shores. Kuna wamama ambao walikuwa wanateseka sana, unapata they are being misused na our fishermen. Pia hao tumewacreatia employment. So hawa wamama kazi yao ni kwenda kuleta samaki kutoka kwa boat, wanatuletea, na wakituletea hapa nje we pay them.
The group has since expanded to include a weekly table banking scheme with a membership of over 100 women, allowing most of them to access short-term loans. Doris Adhiambo and Berry Lolo are among the beneficiaries.
I'm pursuing medical engineering. I'm a second year, and I deferred because of school fees. If I come here, I can get something of my own, get to save, and then I get back to school.
Hizi mandoo naosha wanawake wenye kuchukua omena kwa ndoo nauza kwa shilingi 10 10, na bwana yangu aliaga. Sasa hii ndio nalisha nayo watoto, ndio nasomesha nayo watoto.
Sasa yule mtoto mkubwa ako form 4. Nimeshaanza kujenga, lakini sasa pesa hiyo ya kujenga bado sina, nimekwama kwama kidogo. Juu hii ndio kila kitu nategemea kwa nyumba.
For Belinda, the dream is to see their omena sold beyond Kenya's borders, while continuing to uplift fellow women and youth across the country.
Wa focus sana on hii kitu ambayo inaitwa value addition. Kama hii ni nyanya, hamkui so desperate, mna decide hii nyanya yetu tunaweza fanya value addition, tutengeneze hata tomato sauce ama hata tomato paste. So ningehimiza wamama tufikirie outside the box, isikuwe tu tunafikiria tu within hiyo biashara yetu tunafanya kidogo. Hizo biashara zetu zenye zinafanya kidogo, sisi kama wamama we can build industries.
Judith Cherono Mundi, NTV in Kisumu County.